Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo insha Allah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakupa zawadi hii, nenda kaifanyie kazi insha Allah, na Mwenyezi Mungu atakubariki. Watu wengi sana wamekuwa wakisumbuliwa na mapenzi, watu wengi sana wamekuwa wakisumbuliwa na mapenzi. Sasa kuna mapenzi ya aina nyingi sana, lakini kuna watu ambao wameishi katika upendo yeye na mwenzake, lakini baadaye yule mtu akageuka kutokana na tabia alizokuwa nazo. Au inawezekana we mwanamke una mtu ambaye unampenda sana, lakini yeye hakupendi. Au hata we mwanamme, inawezekana kama kuna mtu mwanamke unampenda sana, lakini yeye hana time na wewe, hakupendi. Sasa ukitaka umvute yule mwanamke ambaye hakupendi, ukitaka umpende wewe sasa na yeye akupende, inshallah leo nitakuonyesha njia hii, nenda kafanya inshallah. Na wewe mwanamke, ikiwa kuna mwanamme unampenda lakini yeye hakupendi, sawa, inshallah pia nitakuonyesha njia hii hii ambayo nitakuitoa hapa, na wewe inakufaa. Kwa mtu yote awe ni mwanamme, ikiwa kuna mwanamke anampenda, anamtaka kwa lengo la kumuoa, lakini yule mwanamke hataki, yeye hampendi, basi itumie njia hii nitakayokuelekeza. Na vile vile mwanamke, ikiwa kuna mwanamme unampenda, unatamani awe mume wako akuoe, na yeye hataki, inshallah nitakupa njia hii, nitakupa dua hii, nenda kaifanye, inshallah utafanikiwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi haya nayatoa kwenye vitabu. Kwa mwanamke na mwanamme mmojawapo akitaka mwenzake ampende, basi fanya hivi inshallah. Unachotakiwa kufanya wewe ni kulipata jina la yule mtu ambaye unamtaka akupende, sawa. Kama ni mwanamme ulipata jina la mwanamke, kama ni Aisha, kama ni Fatuma, bana mimi nataka nipende yule. Sasa ulipata jina lake kamili la kwake yeye na baba yake, sawa. Na wewe mwanamke, ikiwa unamtaka mwanamme fulani akupende, basi na wewe mwanamke lazima ulipata jina lake yule mwanamme, kama ni Hassan, yeye na baba yake. Tuko pamoja hapo? Ukishapata jina lake kamili yule mtu, awe ni mwanamke au mwanamme, unaandika kwa miski. Unachukua mafuta ya miski, kisha lile jina lake unaandika pale juu ya karatasi. Kwa unachukua mafuta ya miski, kisha unachukua na karatasi, kisha pale juu pale unaanza kuandika Bismillahir Rahmanir Rahim. Tuko pamoja? Kisha unaandika na alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra. Sawa. Ukishafika hapa fa inna ma'al usri yusra, pale katikati utalichomeka jina la huyo unayemkusudia akupende, kisha utaendelea chini, inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Kwa ukifika fa inna ma'al usri yusra, pale utaandika jina la huyo mwanamke ambaye unamtaka akupende, au jina la huyo mwanamme ambaye unamtaka akupende pale fa inna ma'al usri yusra utaandika pale, kisha unaendelea mbele kuandika inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Ukishamaliza karatasi yako kuandika hivyo, ile karatasi itie katika chombo cha maji, kama ni bakuli au kama ni jagi au kama ni beseni au kama ni ndoo. Ukishaita katika chombo cha maji karatasi ile, iache irowane kwa muda wa masaa 24, yani siku moja. Tuko pamoja? Ikisharowana masaa 24 karatasi ile, yale maji yale nenda kamchanganyie katika maji yake ya kunywa, sawa, au katika kinywaji chake ambacho anakunywa, au katika chakula chake ambacho anakula, ili mradi apate kunywa tu yale maji. Akinywa tu yale maji kesha Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa anakupenda huyo, atakuwa anakutamani huyo, atakuwa na hamu aolewe na wewe, na wewe utakuwa na hamu umuoe yule mwanamke. Kwa ikiwa bwana mwanamke na mwanamme wote wawili wanaweza wakatumia hii inshallah, ni nzuri sana na ni mujarabu sana. Fanya hivyo. Unaweza kuuliza sasa, shekhe, nifanye kwa siku ngapi? Wewe fanya siku moja tu, ili mradi anywe tu yale maji, siku moja tu, ili mradi anywe tu yale maji. Kwa uwezo wa Allah utafanikiwa sana inshallah. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi inshallah. Kwa wale watu ambao wanateswa na mapenzi, basi waitumie hii, ni nzuri na ni mujarabu sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi katika mambo yako. Lakini ukihitaji zaidi unaweza ukaniona mimi kwa namba zangu za WhatsApp. Namba zangu za WhatsApp ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 93 59. Nitumie SMS kwa namba hizo inshallah, 0777 79 93 59. Tunaweza tukakufanyia na ukafanikiwa tu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah khairi, tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi